Tayari Please Don't Cry, album mpya ya kwake Rapsody ishadondoka kitaani, na bahati nzuri tumekuwa blessed na wingi wa magoma kwa sababu album iko na jumla ya ngoma 22. Moja kati ya story ambayo inazidi kwenda viral mitandaoni ni kuhusiana na namna ambavyo Rapsody alijikuta anafuta verse yake ya kwenye ngoma ya Raw ambayo kamshirikisha Lil Wayne, na ni ngoma ya 17 kwenye album, baada tu ya kukutana na verse ambayo ilikuwa sio ya kawaida toka kwake Lil Wayne. Yeye alikuwa ameshaandika bars 16 kwenye hiyo verse, akajikuta anafuta mpaka mara 27 ili kupata uwiano kati ya verse yake na verse ya mtu mzima Lil Tunechi aka Lil Wayne.
He ate it, right?
He did, yeah.
My first verse was like 16 bars. And at this time I was working on like, I don't want to be super lyrical, I want to do something that's, I just want to say what I say and make it fun, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
But he sent his verse back and I was like,
He said Bohemian Rhapsody, and you're like, okay, I gotta.
yeah, I was like, I don't know. I was like, I got to match the level of artistry, like, it's Wayne. So I probably wrote my, and I ain't scared to say it. He's one of the GOATs. It is what it is. A lot of artists won't say it because they be like, nah, I say I probably wrote my verse 27 times.
Yeah.
I was trying like different approaches, different pockets, and I was like, why am I overthinking it? And I went back and listened to his cadence. I was like, I'm just do his cadence and put my own words on it.
Yeah.
Because he was really sitting in the pocket.
Just so you know, kibongobongo pia Flex ya kwao serikali kuu ya mizuka tayari iko kitaani. Na moja kati ya story ambazo ziko kitaani ni namna ambavyo watu wengi wanasema Boy Terrier ndo mshikaji ambaye verse yake ameua kinoma kuliko verse za rappers wengine kwenye hilo dude. So mimi ikabidi nimtafute kujua yeye amefuta mara ngapi mpaka kupata verse ambayo imenyooka kiasi watu wanaona kuwa yeye ndo kaua.
Asante sana, asante sana. Mimi mwenyewe nashukuru mapokezi ya verse yangu imekuwa makubwa sana. Na kuhusu kufuta, yeah, kufuta ilikuwepo. Mimi ninavyokumbuka, verse yangu mimi nimeandika mara mbili, kwamba niliandika then nikafikia sehemu kwamba kafikia kaangalia kasikiliza verse za watu wengine, manake kama ulivyosikia verse ya kwanza alianza Lunya, na siku hiyo kipindi wanarekodi tulikuwepo wote, kwa hiyo tulikuwa tupo sehemu ambayo tupo wote tuna focus kwenye jambo moja. Ila mi baadaye ilikuwa nimeandika verse, nikasikiliza verse yangu, nikaona hapana, ngoja kidogo tena nijaribu kuirekebisha, ndio nikarekodi. Kwa hiyo mimi hiyo nilifuta mara moja, ndio nikarekodi verse ya Flex. Yeah. Pia shukrani sana kwa mapokezi, shukrani sana kwa support. Watu endelee kusupport. You already know it's your boy Terrier, one time for my crew. Hala.
Terrier, we kwenye Flex ulimwogopa nani mpaka ukajikuta umerudia verse yako kuandika?
Kwa upande verse gani ilikopo inanichanganya sana, verse zote kama umesikia ni verse zote ni kali, kwa hiyo verse zote ukisikiliza walikuwa wanaona kabisa yeah, hapa I need to do something, hapa inabidi nifanye kitu fulani ambacho kiwe kina utofauti na pia kionekane, kwa sababu verse zote ni hatari. Verse zote ukisikiliza kila mtu anayetoka anaona hii noma, kuanzia Lunya, Moni, Central Zone, Country, Msamiati, Conboi, Simon Swags, even mimi. Kwa hiyo verse zote ziko tight na chorus yenyewe Flex iko tight pia. Kwa hiyo ngoma inapoanza mpaka inapoisha iko sawa sana, yani iko sawa sana. Kwa hiyo katika verse ambayo labda ulisema kwamba ilikuwa imenichanganya, verse zote zilikuwa za moto sana mzangu. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi kidogo. Kwa hiyo yeah.
Barida leo. Kama hujaisikiliza Flex ya kwao serikali kuu ya mizuka, tafadhali dondoka kunako digital platforms tofauti tofauti, utakutana nayo.